Asifiwe sana.
Amen.
Nampenda.
Amen.
Nimefurahi kumfahamu mtu ambaye alimwombea mtoto wangu na akapokea muujiza bila mimi kumfahamu ni nani.
Oh.
Mtoto wangu alikuwa na shida, alipokuwa anaanza chekechea alikuwa anafanya vizuri darasani, darasa la kwanza, la pili, lakini alipofika darasa la tatu akaanza akiingia darasani, mwalimu akiingia anakaa chini ya dawati, mara anamkuta chooni. Naitwa naambiwa huyu mtoto wako ni mtoto mzuri, lakini kwa nini anafanya hivi? Kama mzazi nilikuwa najisikia vibaya, nilitumia fimbo, nikatumia Biblia, lakini nikamwambia mdogo wangu, akaniambia kuna mtumishi wa Mungu yuko Dar es Salaam. Akaniambia ila sijui kama wewe unaamini kuhusu manabii. Nikamwambia naamini, kwa sababu sisi ni watoto wa kichungaji, pia ni watoto, ni familia ya kiaskofu pia. Akasema labda tumpigie simu. Nikamwambia mpigie, ila uongee naye wewe mwenyewe uelekeze. Nadhani unakumbuka kama uliongea naye mwenyewe.
Yeah.
Akasema kwa nini sio wewe? Nikamwambia ah, wewe na wewe ni mama pia, ongea naye.
Ndio.
Basi akakupigia, haukusita kupokea, tunashukuru Mungu.
Amen.
Ulipopokea ukasema wewe mbona uko hapo? Akasema ndio yupo. Mama yake yupo hapo? Sema ndio. Basi ukasema mpe simu mama yake. Nikachukua simu, ukaniuliza kuhusu mtoto. Mtoto anapenda nini? Anasema atakuja kuwa nani baadaye. Nikasema nataka kuja kuwa daktari. Akasema basi huyo mtoto hatosumbua kuanzia sasa, na atakuwa anakuwa wa kwanza na kuendelea, hatakuwa anashika namba kuanzia ya 5 kwenda juu, atakuwa anashika 5 mpaka 1. Tukasema amina. Basi ukakata simu, tukakaa tukaongea na mtoto, tukamwambia umesikia mchungaji aliyosema? Akasema nimesikia. Tukasema ukienda kinyume unakufa. Basi kama mtoto kweli naye akawa anaamini, akasema kule chooni kweli kuna mambo ya kutisha. Tukawa tunaendelea na maombi. Ilikuwa baada ya wiki moja wa mtihani, akaenda kwenye mtihani. Mimi kama mama nilikuwa na hofu kwamba atafanyaje na alikuwa haingii darasani. Matokeo akaja akawa pili katika watoto 229.
Katika watoto 229 akawa pili.
229.
Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi.
Namshukuru Mungu sana juu ya hilo. Na mpaka sasa anaendelea kuwa vizuri, anafanya vizuri.
Amen.
Sasa hivi yuko darasa la 5, anaenda darasa la 6 na zake anafanya vizuri.
Huyo daktari. Huyo daktari.
Amen.
Huko aliko Mungu azidi kumtunza.
Amen.
Ninatuma upako katika jina la Yesu. Akazidi kuwa vizuri katika jina la Yesu.
Amen.
Akawe daktari katika jina la Yesu.
Amen.
Akawe daktari katika jina la Yesu.
Amen.
Akawe daktari katika jina la Yesu.